Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru kutolewa kwa amri ya mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 kwa sasa kufikishwa mahakamani ifikapo Machi 4 mwaka huu ili uweze kutolewa uamuzi wa kesi hiyo itakuwa inasikilizwa kwa njia gani. Uamuzi huo umetolewa na mahakama hiyo Februari 19 mahakamani hapo na hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo, kesi hiyo ilipotajwa mahakamani hapo. Awali wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema alidai kuwa shauri hilo lilipelekwa kwa ajili ya kutajwa na kueleza kuwa kwa kuwa shauri hilo lipo katika taratibu nyingine za kirufaa zinaendelea katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, hivyo aliomba mahakama ipange tarehe nyingine ya shauri hilo kutajwa. Rufaa katika kesi hiyo ilikatwa na mkurugenzi wa mashtaka juu ya uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam wa kuamuru shauri nambari 993 mkwaju 2005 2025 kurudishwa mahakamani hapo ili liweze kutolewa uamuzi juu ya dhamana ya Dr. Wilbrod Slaa ambayo hapo awali iliwekewa pingamizi na upande wa mashtaka. Baada ya Mrema kueleza hayo, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Melkion Sanga ulidai kuwa katika kikao kilichopita ilitolewa amri ili mshtakiwa aweze kufikishwa mahakamani siku ya Februari 19 na kujua mwenendo wa kesi yake inavyoendelea. Sanga alidai kuwa kwa kuwa mshtakiwa hakufikishwa mahakamani, aliomba mahakama itoe ahirisho fupi ili aweze kufikishwa mahakamani kama ilivyoamuriwa katika kikao kilichopita, na pia alidai kuwa amri ya mahakama iliyotolewa ilitakiwa ifuatwe kwa mshtakiwa kufikishwa mahakamani hapo.
Okay, kwa majina naitwa wakili Melkiori Sanga na leo pia shauri la Dr. Wilbrod Slaa likuja kwa ajili ya kutajwa. Tunafahamu kwamba hakimu yake anayesimamia shauri hili yuko likizo na leo pia limeahirishwa kwa Mheshimiwa Swalo. Na kilichojiri ni kwamba mara ya mwisho mahakama ilikuwa imetoa amri kwamba removal order itolewe ili Dr. Slaa aweze kuwepo mahakamani aweze kujua mwenendo wa shauri lake. Sasa hiyo amri ya mahakama haikutekelezwa, na pia tumemwambia mheshimiwa kwamba hatujaridhika namna ambavyo wenzetu upande wa pili ambavyo wanashindwa kucomply na amri za mahakama, kwa sababu sio mara ya kwanza kuto kumleta mshtakiwa mahakamani. Na kama mnavyofahamu ni kwamba shauri sio letu sisi mawakili, shauri ni la mshtakiwa. Kwa hiyo anayo haki ya kujua mwenendo wa shauri lake hata kama kuna kusudio la kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na hoja zetu, imetoa maelekezo kwamba siku shauri litakapokuja tena kwa ajili ya kutajwa, basi upande wa jamhuri wahakikishe kwamba mshtakiwa anakuwepo mahakamani. Na pia wenzetu wameshauri kwamba kuna njia mbili za kuhudhuria mahakamani. Kuna njia ya kwanza awepo yeye mwenyewe, lakini njia ya pili ni kwa njia ya mtandao. Lakini mahakama imeagiza kwamba hiyo siku ambayo imepangwa ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 3 saa 3 kamili asubuhi, mshtakiwa ni lazima awepo mahakamani. Alafu kama sasa atakuwa anasikiliza shauri lake kwa njia ya mtandao, basi tutaanzia hapo hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Lakini masikitiko yetu makubwa ni kwamba mahakama pia inashindwa kusimamia amri zake ambazo inakuwa imezitoa, kwa sababu kama mahakama imetoa amri, tunachofahamu sisi ni kwamba hiyo amri ni lazima itekelezwe. Sasa leo sio mara ya pili wala sio mara ya tatu kwa mshtakiwa kuto kuletwa mahakamani, hata pale ambapo mahakama inakuwa imetoa amri kwamba ni lazima awepo mahakamani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba shauri limeahirishwa mpaka siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025.